Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wa BONFACE JACOB ambaye alikuwa ni meya wa Ubungo kule Dar es Salaam. Yeye aliandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake mtandao huu wa X. Amesema Amos Makala acha kutumia TAKUKURU kulazimisha viongozi wa Chadema kuhamia CCM. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika, lakini nikiendelea pia kunukuu kile ambacho amekiandika, anasema tunajua kuhusu vikao vyote vya kumshawishi Edwin Mwaipaja ambaye ni diwani mstaafu wa kata ya Tabata Liwiti, halmashauri ya manispaa ya Ilala na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Chadema wilaya ya Kichama Segerea. Mlimtafuta kiongozi wetu wa Chadema kufanya naye maongezi ili ajiunge na CCM siku ya mkutano wenu mliofanya viwanja shule ya msingi Liwiti siku ya Jumatatu ya tarehe 8 Julai 2024. Mkamtishia kuwa asipojiunga na CCM siku hiyo kuna kesi yake mnayo TAKUKURU hiyo mtahakikisha anakamatwa na kufungwa. Diwani mstaafu Edwin Mwaipaja alimtaarifu Katibu Mkuu John Mnyika na mawakili wa Chadema kuhusu kikao chenu na vitisho mlivyompatia. Jana na leo Edwin Mwaipaja amepigiwa na watu wanaojitambulisha kutoka ofisi ya TAKUKURU Upanga kumtaka afike kwa mahojiano, lakini cha kushangaza wanamzuia asiende na wakili wake. Wakili Dickson Matata amepangwa na Chadema Taifa kuhakikisha Edwin Mwaipaja anakuwa na uwakilishi wa mahojiano yoyote ya kisheria kwa TAKUKURU na mahakamani kama kuna kesi kweli. Sisi Chadema tunajiuliza kama Edwin Mwaipaja angekubali kuhamia CCM siku hiyo ndio angekuwa mtakatifu asiye na kesi, ila baada ya kugoma kujiunga na CCM ndio amegeuka kuwa shetani. Huu ni mchezo mchafu wa uhuni wa kutumia vyombo vya dola kulazimisha na kutishia watu kuhamia CCM. Mwambieni Amos Makala tunajua kinachoendelea, aache huu mchezo haraka sana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika ndugu BONFACE JACOB mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea hivi sasa. Sasa walimwengu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wameisikia hii taarifa ambayo imekuwa ikienea kwa kasi kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anasema mbinu za CCM kutumia vyombo vilivyopo ndani ya serikali ni upuzi mtupu. Mwingine sema hawa jamaa wasinge wange sawa, kama huyu angekelwa kidogo tu basi na kupewa bia, mambo ya tulishamaliza na hao TAKUKURU wapambane na wakina Mwigulu na Nape. Mwingine sema sasa ilikuwa apokee rushwa ya kufutiwa kesi TAKUKURU kwa masharti ya kujiunga na CCM. Mbona tumekuwa hivi? Alafu masuala ya rushwa za kisiasa zinahusisha TAKUKURU, sisi wananchi tukimbilie wapi? Mwingine akasema kwamba kuna wakati nawaza sana CCM kama chama kinachoongoza dola, kwa nini kisijilinde katika kutatua changamoto za wananchi kuliko huu uhuni usio na tija. Mwingine sema swala ya kulazimishana tena kuhama chama aisee. Wanasema huu ni mchezo mchafu na uhuni wa kutumia vyombo vya dola kulazimisha na kutishia watu kuhamia CCM. Mwingine anasema kwamba CCM sio chama cha siasa, ninamuonea huruma Msigwa. CCM wanatamani Mbowe awe kwao ili watuue kabisa, hawana shida na Lipumba mwenye miaka zaidi ya 30 ya wenyekiti kafu au mzee cheo, ila Mbowe miaka 20 kwao Nongwa. Mwingine anasema CCM sio tena chama cha siasa, wanatumia vyombo vya dola kujiimarisha kiutawala. Mwingine anasema wanajaribu kuiga ujinga wa mwenda zake, wafikiri wataweza kuinusuru CCM isiangushwe kwenye uchaguzi ujao. Mwingine akasema kwamba tumieni mbinu hiyo mnayotaka kwa kujaza watu kwenu kule wakiwa wengi kule, hao ndo watumike kuiua CCM. CCM inatakiwa kuimarizwe kwa ndani, tengenezeni watu wenye waasi chama wahamie kule ili wawe majasusi wenu. Mwingine anasema nyie Chadema mnajifanya tu hamjui mchawi nani hapo Chadema. Mabadiliko yenye uamuzi ndio yataifanya Chadema kufika sehemu salama na wala sio maneno ya mitandaoni. Mwangalieni Zitto.
Alichokifanya kwa kipindi kidogo tu kwenye siasa za ACT Wazalendo. Sema mmewataka mbele na mmeweka sana maslahi. Mwingine anasema ndio kusema kwa kutumia hizi mbinu wanatumia dola kuendelea kushikilia dola. Mwingine akasema kwamba Makala mwenyewe akitoboa mpaka kufika huu uchaguzi 2025 akiwa anatembelea ndinga ya vivulini ya vijana wa UVCCM, basi mchawi wake atakuwa ana Afrika zaidi ya ile ya Gwanamarundi na Chifu Ndindwa. Mwingine anasema CCM inatafuta wanachama wapya kwa kutumia vyombo vya dola. Hata mzee wangu aliwahi kuniambia hayuko CCM kwa kuwa anakipenda chama, ila yuko CCM kulinda biashara yake. Hii ni hatari mno kuwa na aina hii ya siasa. Mwingine akasema taarifa ashapata, nataka utekelezaji tu. Mwingine akasema kwamba anatakiwa asikae kimya, tukae kimya kuwapa mwanya na kuwarinda hawa. Mwingine anasema hii inaonyesha jinsi walivyojiandaa kwa kuhujumu uchaguzi kidigitali ambavyo haitakiwi rahisi wananchi kuzuia. Kwa nini kupeleka watu kwenye kura bila katiba mpya? Kwanza hilo ndilo kosa kubwa kufanywa, badala yake hizo plani ziletewe sasa, mkielezwa uchaguzi ufanyike. Mwingine anasema CCM chama cha majambazi na TAKUKURU pia wenyewe wanaonea watu na kuwapa kesi wanao wenyewe za kuhujumu nchi. Mwingine anasema hizi dalili za waziwazi za chama kupoteza mvuto na ushawishi kwa wananchi. Kuwatongoza viongozi wa chama pinzani kwa mia CCM ni kukitia doa chama tawala. Kutaka shortcut ni vile chochezi inavyoendelea mvuto wa kisiasa nchini. Binafsi naamini katika demokrasia, haki na usawa. Mwingine anasema huu ni ujinga kabisa wa kununua, kushawishi na kushinikiza wapinzani wajiunge CCM bado unaendelea. Mwingine akasema kwamba hawa sasa uvumilivu kuweke pembeni na tuamke sasa kuweza kuyafanya yale ambayo yanapaswa kuweza kufanyika. Lakini mwingine akasema kwamba ni vyema mngerekodi na kisha kufanya press conference na waandishi wa habari ili kuandika ujinga na hawa watu jamii ipate juu yanayoendelea nyuma ya pazia. Mwingine anasema vyombo vya dola vinatumika vibaya sana kwa manufaa ya CCM, TAKUKURU, TRA, polisi. Siasa ni vitisho, ni ushawishi wa hoja. Asante Boniai kutoa hewani kupeleka uchaguzi mkuu. Hizi ndio mbinu za CCM kuongeza utekaji unakuwa. Mwingine anasema CCM ilipora uchaguzi wote wa mwaka 2019 2020, sasa inakosa hata kwa kurubuni inaishia kuangukia mikononi mwa viongozi wa Chadema. Mwingine anasema unaweza ukajua ni watu wa maana, kumbe ni hovyo kabisa, ni mijitu hii. Mwingine anasema CCM chama changu kina shida gani? Kwa nini tusijikite kwenye kutatua matatizo ya watu kwa juhudi za kweli? Tuchangamke kuhusiana na hili. Mwingine anasema hawa jamaa wanafeli sana ise, kwa kuamini wao na vyombo vya usalama ni vya kwao, ifike mahali tutoe elimu. Mwingine anasema hawa CCM aka Chama cha Mapinduzi wana tapatapa tu. Mwingine anasema nadhani walijua mchungaji Msigwa angeondoka na theluthi tatu ya wanachadema, sasa imegoma, wanatumia mbinu za ajabu. Mwingine anasema oya mwenyekiti, nadhani umesikia, wacha harakati hizo. Mwingine anasema vyombo vya dola vinatumika vibaya sana nchi hii, fedha za umma zinatumika ovyo sana na hawa CCM, na wakati hali mbaya sana nchi hii. Mwingine anasema poleni CCM, nimetoa CCM shingoni na nimeitupa huko mashimoni. Mwingine anasema dawa ikuweke hadharani kama hivi, alafu tumwambie hizo mambo ni za zamani, kwa sasa tunasema mwana kulitafuta mwana kulipata, hakuna mtu ambaye atabaki nyuma. Mwingine anasema hii nchi ya Tanzania pekee ndo wamebaki na utaratibu mbovu tu kama huo. Mwingine anasema CCM tumia vyombo vya dola, haijaacha na haitaacha mpaka tutoke na tuitoe madarakani. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.